Na statement tuzione kama za Harmonize. Harmonize ataonyesha kila kitu. Aje document. Na ndio maana huyu ukimwaga mboga watu wanamwaga ugali. Rayvanny watu wamemwaga mboga yeye hajamwaga ugali. Mbosso watu wamemwaga mboga yeye hajamwaga ugali bado.
Labda kuna dalili kwamba Mbosso akiondoka pale WCB kwamba labda lebo itayumba, lebo itahengheng.
Lebo kama lebo imeshayumba muda.
Kwamba labda hata Diamond atayumba.
Lebo kama lebo imeshayumba muda. Yes, nyumba imeshaanguka muda mwingi sana. Yaani nyumba imeshaanguka muda mwingi sana. Basi tu. Yeah, kuna nguzo imara ambaye ni yeye mwenyewe ana survive, lakini ukiangalia sasa hivi pale kuhusu wasanii tu. Na Baba Levo hawezi kwanza, Baba Levo mpaka anatuambia Mbosso anatoka bila utata, amemheshimu Diamond, amemheshimu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunajua kwamba lazima aheshimiwe, si Dodoni? Wewe kama nani unathibitisha kwamba Mbosso hivi na hivi? Mbona wenyewe hawajaongea? Mwambino kaongea? Kwa nini naongea Baba Levo? Baba Levo yeye ndio semaji la Mbosso. Baba Levo ni semaji la Mwambino. Si ndio bwana? Mikataba ya Mbosso na Mwambino, Baba Levo alikuwepo? Baba Levo hana ukweli wowote kuhusu Mbosso. Wala Mwijaku hana ukweli wowote kuhusu Mbosso. Mwijaku anasema kuna bosi kutoka wapi sijui huko, sio bwana, ndo ambaye anataka kumwekezea nani? Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ni kweli kuna bosi kutoka Muleba. Kwa hiyo Mbosso atakuwa mikononi mwa tajiri huyu ambaye anamzungumzia Mwijaku. Sawa. Lakini kibiashara uchafuni. Umetoka bado upo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sawa. Moja ya sawa. Bwana, moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kuhusu mwanamuziki Mbosso Khan, au sio? Mbosso Mushede Day, mzee wa Selemani, mzee wa Tamba. Kuna ngoma moja bwana Mbosso aliachia inaitwa Tamba, ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli. Juzi bwana, Baba Levo Bilevo Ba ambaye ni chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Baba Levo aliandika ujumbe mrefu akielezea namna mwanamuziki Mbosso anavyotaka kujiondoa ama kuondoka kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Baba Levo alizungumza kwamba kulingana na heshima ama kutokana na heshima aliyokuwa nayo mwanamuziki Mbosso, anaondoka bure kabisa bila charge, no charge, for free anaondoka Mbosso pale kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Mbosso na heshima kubwa alionyesha kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso alikuwa anaonyesha heshima kubwa kwenye uongozi wa lebo ya WCB, au sio? Na ndio maana uongozi umeamua Mbosso aondoke bure, no charge, kwa sababu Harmonize aliondoka akatozwa pale milioni 600, lakini Mbosso alikuwa na heshima kubwa, anaondoka for free. Kwa hiyo Dingano anakwenda kuzungumza kuhusu Mbosso kuondoka kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Dingano huyu hapa, twende mtazamaji uweze kumsikia. Karibu.
Harmonize kang'atuka kweli, mbwai mbwai.
Ina maana kwamba ulitaka kuona Mbosso anaondoka kama alivyoondoka Harmonize,
Tupate ushahidi kabisa. Tupate ushahidi kabisa. Wanasemaje release letter hii hapa au sio bana? Document hizi hapa, nomination zake sio unasema Kiingereza sijui. Hizi hapa kila kitu, YouTube yako hii, signal zako hii, madolari yako haya. Kuna zile platform ambazo wanauza muziki. Kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna Shaza sijui, kuna sijui Audiomack, sijui kuna sound nini sijui kuna nini sijui. Moto kuna madolari. Wampe hela zake aondoke nazo. Sawa, wewe chukua hii. Yaani kuna biashara ambao wao wamekaa wamekubaliana. Bana tusifanye kama alivyotoka Harmonize afu dharau zikawa nyingi. Wewe toka, si ndio bana? Lakini kusiwa na ukali wa maneno. Wewe toka, lakini business tunafanya wote. Ukitaka collab rudi, ukitaka promo rudi, ukitaka biashara nini rudi. Na maana kuna ngoma za Rayvanny nyingi zinapigwa safi. Wewe ushaona ngoma za Harmonize zinapigwa pigwa safi ovyo? Ushaona ngoma za Harmonize zinapigwa safi ovyo?
kwamba nyimbo za Harmonize kuchezwa pale Wasafi.
Yeah. Kama zinavyopigwa ngoma za Rayvanny. Na Baba Levo hawezi kwanza, Baba Levo mpaka anatuambia Mbosso anatoka bila utata, amemheshimu Diamond, amemheshimu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunajua kwamba lazima aheshimiwe, si Dodoni? Wewe kama nani unathibitisha kwamba Mbosso hivi na hivi? Mbona wenyewe hawajaongea? Mwambino kaongea? Kwa nini naongea Baba Levo? Baba Levo yeye ndio semaji la Mbosso. Baba Levo ni semaji la Mwambino.
Si ndio bwana? Mikataba ya Mbosso na Mwambino Baba Levo alikuwepo. Kwa hiyo hawa wanaongeza tu chachu ya mtandao, lakini hawana ukweli ndani yake. Baba Levo hana ukweli wowote kuhusu Mbosso. Wala Mwijaku hana ukweli wowote kuhusu Mbosso. Mwijaku anasema kuna bosi kutoka wapi sijui huko, sio bwana, ndo ambaye anataka kumwekezea nani? Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ni kweli kuna bosi kutoka Muleba. Kwa hiyo Mbosso atakuwa mikononi mwa tajiri huyu ambaye anamzungumzia Mwijaku. Sawa. Lakini kibiashara uchafuni. Umetoka bado upo. Ha? Kimahesabu hapo umetoka bado upo. Maana yake umeluka maji? No, umeluka moto, umekanyaga jivu. Si ndio? Aliyetoka uchafuni ni Harmonize peke yake. Hao wengine wote bla bla tu. Wametoka kiroho na kinafsi. Lakini mwili, akili, biashara iko pale pale uchafuni. Sasa hapo ndio umetoka kitu gani? Maokoto yako anagawana wote na wewe. Maokoto ya Harmonize anagawana nani? Peke yake. Sawa, kile kinachoingia anakula yeye peke yake. Si ndio? Kwa hiyo tutoe dhahama za kwamba Mbosso ametoka Wasafi. Ametoka tu kiroho na kinafsi, ila kiakili, kimwili, kimziki uchafuni. Sasa hapo umetoka bado upo.
Okay.
Yes. Harmonize na Diamond umeshawahi kushuhudia ngoma yao wanatoa? Toka yule Harmonize atoke Wasafi. Mbwai, mbwai. Sasa yule ndo ametoka uchafuni.
Harmonize.
Hao wengine bado wako huko. Yani bado wana kaharufu harufu cha uchafu uchafu.
Kwa hiyo Harmonize alikubali kama mbwai mbwai.
Kama mbwai mbwai. 500 kama hizo wakataka 100 akawapa. Baada ya kumaliza mkataba, baada ya kumaliza pesa, wao jamaa watakupanda ndege waende Marekani. Ndio Magufuli, ndio maana nakwambia hivi, hamna interview bora ndani ya miaka 3 nyuma. Interview ni hiyo moja. Ni ya Diamond, ni Harmonize peke yake.
Lakini namna unavyomuona Mbosso akifanya muziki wake tangia toke ya Moto Bendi mpaka kwenda upande wa kule kwa Diamondplatnumz, Mbosso kwa upande wako ni mwanamuziki wa aina gani? Na nadhani nafahamu kabisa
Mwanamuziki mzuri tu. Mwanamuziki mzuri, anajua kuandika, anaimba vizuri. Mimi mwenyewe shabiki yake, ni mwanamuziki mzuri tu. Nadhani time imefika na yeye mwenyewe kidogo akapata 50 kwa 50, sio 70 kwa 30. Anataka pass kwa pass. Iko hivyo. Mimi kwangu mimi mwanamuziki mzuri tu. Yes, na hawezi kudondoka na hawezi kushuka kwa sababu hawezi kushuka kwa sababu gani? Bado wale watu wanaendelea kumpromote, atashuka vipi? Rayvanny sio hapa ameshuka. Ngoma zake zinapigwa Wasafi. Wanapromote kila kitu cha kwake. Kwenye Wasafi Festival Rayvanny naye yupo. Wewe umetoka hujatoka? Manake bado huko. Mbona Harmonize aende kushiriki Wasafi Festival? Manake ashamaliza nao.
sana vimba.
Na sio kuvimba, ameshamalizana nao. Kila mmoja sasa hivi afanye game yake. Sawa. Kwa hiyo hao mwisho wa siku wanapromotiwa huko, wanapromotiwa huko, wanapromotiwa huko, wanaenda. Si ndio? Kwa hiyo Mbosso kwangu mimi ni msanii mzuri. Sawa bana. Na hawezi kushuka kwa sababu sihofii kushuka kwa sababu toka wapo ya Moto Bendi ni wasanii ambao ni wazuri. Nimesoma sijui. Kwa hiyo naamini akitoka pale, japo kwamba kutakuwa na mikataba ambayo itamwambia afanye hichi na hichi, lakini naamini makolabo mengi sana atayapata na wasanii tofauti tofauti ambao alikuwa mara ya kwanza hawapati. Na hata nyimbo zake zitapigwa sana kwenye media tofauti tofauti. Japo kama mara ya kwanza nyimbo zake mpaka sasa hivi hazipigwi ni media nyingi tofauti tofauti. Unasema sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku nao wasanii lazima wajitambue. Hizi lebo zinawaua kimuziki. Wapambane na hali zao. Marioo yule pale, Aslay yule pale. Ya nini? Pambaneni, kidogo cha kwako, kikubwa cha balabu. Yeah.
Kwa hiyo kumbe lebo sometimes zinaua vipaji, zinaua wasanii.
Zinakuja kuwa baada ya wewe kutaka kutoka sasa. Wao unaona kabisa kama umetoboa, waanza kufanyia figisu ili upotee.
Okay. Hivi ukichunguza lebo za Marekani na lebo za Tanzania kuna tofauti gani?
Utofauti mkubwa. Wenzetu 50 kwa 50.
Marekani.
Ndio maana msanii anakuwa atoke kwenye lebo na anafanya kazi kwa sababu anapata pesa. Yes. Lakini sisi tunakuta 70 kwa 30, unamnyonya msanii.
Sawa. Lakini jana niliona kuna comment kwamba bwana, tuliona Mbosso na Harmonize walipostiana mwaka jana mwezi wa 12. Je, labda kuna uwezekano kwamba labda Harmonize akawa amemshauri Mbosso kwamba kijana, hebu jaribu kidogo kufanya kujitegemea.
Hapana, Harmonize hawezi kumshauri Mbosso kwa kitu chochote. Mbosso ana ushauri wake, ana wanasheria wake, ana management yake. Mbosso kama Mbosso, Harmonize kama Harmonize. Na hawezi kumwambia kitu chochote. Ilikuwa tu love la bombo, kila mwisho wa siku imeisha. Lakini hamna ukaribu wote kati ya Harmonize na Mbosso. Kila mmoja anafanya maisha yake na kila mmoja anafanya game yake. Hivyo.
Okay. Sawa. Lakini Mbosso ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako unavyomuona hapa alipofika?
Mbosso ni msanii mkubwa na nyimbo zake mzuri na mimi shabiki yake. Si ndio bwana? Anajua kuandika, anajua kutengeza muziki, anajua kuchora muziki. Mimi namuona atafika mbali tu.
Labda kuna dalili kwamba Mbosso akiondoka pale WCB kwamba labda lebo itayumba, lebo itahengheng.
Kwamba labda hata
Lebo kama lebo imeshayumba muda.
Diamond atayumba.
Lebo kama lebo imeshayumba muda. Yes, nyumba imeshaanguka muda mwingi sana. Yaani nyumba imeshaanguka muda mwingi sana. Basi tu. Yeah, kuna nguzo imara ambaye ni yeye mwenyewe ana survive, lakini ukiangalia sasa hivi pale kuhusu wasanii tu, wasanii ambao waliwapata ni wale wale ambao walikuwa na upepo nao, Harmonize, Rayvanny, Mbosso na watu wengine na Zuchu. Lakini hao wengine hao mimi sioni. Lava Lava yuko wapi mpaka sasa hivi? Na Lava Lava mkataba wake umeisha. Yaani Mbosso mkataba wake umeisha mpaka Lava Lava mkataba wake umeisha. Wanafikiri Mbosso mpaka Jora kutoka kwa sababu gani? Mkataba umeisha. Na Lava Lava mkataba umeisha, kwa lazima mkae kifamilia, mjue jinsi gani ya kufanya hii biashara. Yes, vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo Mbosso kama akitoka moja kwa moja atakuja kwa Harmonize angalau wazungumze machache.
Hata collab tutafanya. Lakini kama bado yuko kule tuwezi kufanya collab kwa sababu bado tuna hasira nao wale jamaa. Yes.
Okay. Sawa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.